تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح.
Shikamana na kamba ya Allah nafuata uongofu,
ولا تك بدعيا لعلك تفلح.
na usiwe wewe ni mzushi, ay sahibu bid'ah, usiwe mzushi,
لعلك تفلح.
huenda wewe ukafaulu. Walaalla hapa ilipo ina maana ya tahaqquq madha alwuqu'. Ukiacha bid'a fa anta muflih, ukiacha bid'a wewe umefaulu, kwa sababu utakuwa katika muongozo wa sunna. Naam.
ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
Wadin bimaana wa'taqid, wanasema din bikasri dali min dana ya dinu, na itakidi kwa mujibu wa kitabu cha Allah. Wadin bikitabillahi, na itakidi kwa mujibu wa kitabu cha Allah
والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
na kwa mujibu wa sunna ambazo, kwa maana itikadi yako pia iwe kwa mujibu wa sunna, na kwa mujibu wa sunna ambazo zimekuja, yani hizo sunna atat ay as-sunna atat an rasulillahi, zimekuja kutokea kwa mtume wa Allah. Kwa hiyo anakuhusia wewe kuitakidi itikadi yako kwa mujibu wa kitabu cha Allah wa huwa al-Qur'an, na kwa mujibu wa sunna ambazo zimekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema rahimahullahu ta'ala,
تنجو وتربح.
tanju, utaokoka wewe, kwa maana tanju min ad-dalali wash-shaqai fi ad-dunya wa min al-adhabi wal-khizi fi al-akhirah, utaokoka wewe kutokana na upotevu na uovu katika dunia, lakini pia utaokoka kutokana na adhabu, lakini na khizaya na kudhalilika huko akhirah.
وتربح.
Watarbahu, na utafaidika, utapata faida, aribhu, na pia utafaidika. Ubeti wa tatu anasema rahimahullahu ta'ala,
وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
waqul, nasema
غير مخلوق كلام مليكنا.
si yenye kuumbwa, kalamu malikina, maneno ya mfalme wetu, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala.
وقل غير مخلوق كلام مليكنا
Waqul, nasema ayuha sunni, ghairu makhluqin, si yenye kuumbwa, kalamu malikina, maneno ya mfalme wetu. Malikuna bimaana almalik, na muradi hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
Bidhalika, kwa hilo la kuamini kwamba Qur'ani sio makhluq, maneno ya Allah sio makhluq, anaashiria haya tuliyotaja hapo nyuma, ay anna alqur'ana ghairu makhluq. Bidhalika, kwa hilo la kwamba maneno ya Allah si kiumbe, hilo ambalo limetajwa hapo nyuma,
دان الأتقياء وأفصحوا.
wameitakidi wacha Mungu, ay alladhina madaw, wale waliopita. Al-atqiyau jam'u taqiyin wa huwa al-mu'minu salih. Al-atqiyau ni wingi wa attaqi, wingi wao ni al-atqiyau, wa attaqiyu ni mu'min, ni kila mu'min aliyemwema katika dini yake. Sasa na anakusudia hapa kwa hao al-atqiyau a'immatu salaf, a'immatu as-salaf, maimamu wa salafu waliotangulia.
بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
Bidhalika, kwa hilo, dana al-atqiyau ay i'taqad, wameitakidi wacha Mungu, wa afsahu, na wakalisema waziwazi, hawakumumunya maneno. Ay afsahu sarrahu bihi fi aqwalihim wa kutubihim, walilisema waziwazi hili katika maneno yao na katika vitabu vyao, wakisema alquranu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, ghairu makhluqin, si kiumbe. Alquranu kalamullah wa in ahadun min almushrikin istajarak faajiru hatta yasma'a kalam Allah.
ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قاله أتباع جهم وأسجحوا.
Na usiwe wewe katika Qur'ani, na usiwe wewe katika Qur'ani bilwaqfi, Kwa msimamo wa kutawakafu, bilwaqfi, kwa msimamo wa kutawakafu wa kunyamaza. Qailan, ni mwenye kusema. Usiwe mwenye kusema msimamo huo, usiwe katika hao,
كما قاله أتباع جهم وأسجحوا.
kama walivyosema wafuasi wa Jahm. Jahmu hapa ni Jahm ibn Safwan, raisul Jahmiya, raisu aljahmiya, akiitwa Jahmu ibn Safwan,
كما قاله أتباع جهم وأسجحوا.
kama vile ambavyo walisema wafuasi wa Jahm. Hawa wafuasi wa Jahm wao hawakuficha misimamo yao, wao ndio walikuwa wakitangaza kwa kusema alquranu makhluq, kwamba Qur'ani nini? Ni kiumbe. Wao walisema hivyo.
وأسجحوا.
Waasjahu, na wakaridhika katika nyoyo zao. Waasjahu, na wakaridhika katika nyoyo zao. Qala shurrah, ay walanat qulubuhum, na zikalainika nyoyo zao. Waradhiyat bihadha almu'taqad alkhabith, na zikaridhika hizo nyoyo zao kwa hii itikadi chafu ya kwamba Qur'ani makhluq. Ubeti wa tano wanasema rahimahullahu ta'ala.
ولا تقل القرآن خلق قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح.
Na hapa pana jambo jingine muhimu sana, lisikilize. Kuna kauli nyingine, ni kauli ya watu wa bid'a kuhusiana na Qur'ani, sio kauli ya ahli sunnati wal jamaa, nayo ni hii aliyoitaja katika huu ubeti wa tano. Watu wa bid'a walikuwa wakisema pia lafdhi bilqur'ani makhluqun, tamko langu mimi kwa Qur'ani ni kiumbwa. Lafdhi bilqur'ani makhluqun, kule kutamka kwangu mimi Qur'ani kumeumbwa. Hii ni kauli ya watu wa bid'a na sio kauli ya ahli sunna. Lesh? Li'annahu lafdhun mujmal, kwa sababu hili ni lafdhi liko jumla, yahtamilu haqqan wa batila, linahitamili haki na batil. Sasa ahlu sunna wal jamaa wanaepuka matamko haya ambayo yanahitamili baina ya haki na batil, bali tamko hili ni tamko la bid'a, li'annahu lam yatalaffadh bihi salaf, kwa sababu wema waliotangulia hawajasikika wakiyazungumza maneno hayo, kuanzia asri ya masahaba watabi'in wa atba'i tabi'in na waliofuatia hao, na zama za maimamu wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa. Hadha al-lafz lam yakun ma'rufan, tamko hili halikuwa likifahamika kusema lafdhi bil Qur'an makhluqun, tamko langu mimi kutamka Qur'an ni makhluq. Kwa nini? Kwa sababu kuna haki na batil. Haki ni ipi? Ukisema lafdhi bil Qur'ani makhluqun, tamko langu mimi kwa Qur'ani ni kiumbe, kad yuradu bihadha alqawl almalfudh, inawezekana pakakusudiwa kwa neno hili maana yake ni kile kinachotamkwa. Sasa kinachotamkwa na kauli yako, kinachotamkwa na sauti yako ni nini? Si Qur'ani. Kwa hiyo neno hili linaweza likawa linakusudia, inakubalika hasa kimaana kwamba unakusudia almalfudhu bihadha al-lafdh, kile ambacho kinatamkwa na lafdhi hili, kama ni kinachotamkwa hiyo ni Qur'ani, itakuwa kauli hii ni batil. Sasa haiwezekani Qur'ani ikawa ni makhluq. Ukisema lafdhi bil Qur'ani makhluqun, tamko langu kwa Qur'ani imeumbwa, inakubalika kabisa, ikawa maana yake ni kile unachokitamka almalfudh. Sasa kama utakusudia unachokitamka wewe ni Qur'ani. Sasa ukisema makhluq, hadha batil. Hii ni maana ya batil. Alafu kuna maana ya haq, na inawezekana tafsiri yake lafdhi bil Qur'ani makhluqun, tamko langu mimi kwa Qur'ani ni kiumbe. Inawezekana ukawa unakusudia as-saut, hiyo sauti ambayo wewe unasomea Qur'ani, sautuk, sauti yako. Wa sautu al-makhluqi makhluqun, sauti ya kiumbe ni kiumbe. Ni sawa hapo, kama ni ile sauti yako ile unayoghani nayo ile, ile kiumbe kweli. Kwa hiyo ni neno ambalo mtu anaweza katafsiri hivi na anaweza katafsiri vile.
Tafsiri ya kwanza ikawa ni batil na tafsiri nyingine ikawa nini? Haq. Lafdhun mujmal, hili ni tamko la jumla, yahtamilu haqqan wa batila. Ahlus sunna hawatumii matamko haya hasa katika mlango wa itikadi. Lakini kibaya zaidi, tamko hili halijatumiwa na salafu salih. Hapa anazungumzia jambo hili, anasema, turudi sasa ubeti wa 5.
ولا تقل القرآن خلق قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح.
Wala taqulna, usiseme alquranu, tamko langu kwa Qur'ani, khalqan ni kiumbwa, ay makhluqan, khalqan ay makhluqan. Qara'tuhu, nilipoisoma Qur'ani hiyo. Usizungumze haya maneno. Wala taqulna, usiseme alquranu, tamko langu kwa Qur'ani, khalqan ni kiumbe, wengine wanasema ni kiumbwa, sawa. Qara'tuhu, nilipoisoma Qur'ani hiyo. Anasema hapa asharih, qawluhu khalqan ay makhluq, bimaana la taqul, usiseme wewe mtu wa sunna, qiraati, kisomo changu mimi, au lafdhi, au tamko langu mimi, bilqur'ani, kwa Qur'ani, makhluq ni makhluq, usiseme hivyo. Kisha anamalizia anasema,
فإن كلام الله باللفظ يوضح.
kwani hakika maneno ya Allah bilafdhi, kwa tamko, yudahu, yanawekwa wazi, matamko yanayaweka wazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anakusudia itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba al-Qur'anu kalamullahi lafdhuhu wa ma'nah, Qur'ani na maneno ya Allah, lafudhi la Qur'ani na maana ya Qur'ani. Tumefahamiana eh?